Bana.
Morning Express.
Tumalizie na hii ya mwisho kutoka Chama cha Mapinduzi pia, ambapo
Lakini wakati unaenda Mapinduzi niliona pia CAF na wenyewe Dar es Salaam hapa
ndio CAF Dawa pia walizindua pia.
Wakizindua, ambako na wenyewe vile vile bana waliweka sera zao mbalimbali, na kubwa zaidi ni hili hili la chaguzi za serikali za mitaa. Kwa hiyo hapo utajaribu kuona, naona vyama mbalimbali vimeibuka, lakini pia nimeona kile ambacho wakita TLP pia.
TLP, Tanzania Labour Party hiyo mjomba.
Asante, na wenyewe pia ni mmoja wa watu ambao walizindua, kwa sababu kama unakumbuka jana wakati tuko hapa tulikuwa tunasema vyama vipi? Mbona tunaona kimoja tukimezindua, vingine vinaenda kama mdogo mdogo vina namna gani?
Mdogo mdogo.
Kwa hiyo jana vingi sana viliweza kuibuka baada ya ile tarehe 20 kuonekana viwili.
Wataibuka wengi, siku ni nyingi bado kama tano hivi.
Bado kuna vyama na vile vingine. Kwa hiyo ya CCM
Vingine 13. Katibu wa Itikadi, Uenezi na Mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM Amos Makalla CPA amesema CCM ndio chama pekee chenye dhamana ya wajibu wa kuwaletea wananchi maendeleo. Yeye amesema hivyo.
Yeah.
Mtazamo wake na yeye. Si ni kampeni hizi mjomba.
Hizi ni kampeni.
Kila mtu anataka kusema anachotaka kusema, kumshawishi mtu.
Ndio maana nimekwambia
Ndio chama chenye dhamana na wajibu wa kuwaletea wananchi maendeleo. Wengine wale hawana dhamana yoyote. CCM ndio yenye dhamana, wengine hawana dhamana. Na ndio maana tukisema dhamana yetu ni kuwaletea wananchi maendeleo, dhamana yetu ni kuangalia makundi ya wajasiriamali, mama ntilie, boda boda, mikopo ya 4%. Sasa ile 442 tuna dhamana hiyo.
Amos Makalla huyo.
442.
Anasema ana dhamana hiyo. Tuambie pia wewe kwako huko mtaani kwako kampeni zimeendaje bana? Kupitia 0683 80 29 6.
Ndio.
Natamani nisikie nchi nzima imechangamka hivi, kila chama kinaingia kwa wananchi.
Ni kweli.